Mjeshi, mtu anayejampa anakuwa amekula nini? Yaani nataka unielezee kifupi tu kwamba mtu anayejampa anakuwa amekula nini na ni kitu gani kinachoashiria mpaka anajampa.
Kwanza niseme leo naona kama vile kipindi kimenoga kwa sababu umeuliza swali zuri sana. Unajua mpaka sasa hivi binadamu hawajajua mtu anayejamba jamba anakuwa amekula vitu gani, yaani ni vitu gani ambavyo unaweza ukala vikakusababisha basi siku nzima masaa 24 ni pu pu pu. Sawa?
Yes.
Kwa haraka haraka mtu anayejamba jamba
Yes.
anakuwa anakunywa bia. Yaani haipingiki hiyo. Yaani mtu anayekunywa bia kaa naye mbali, la sivyo unaweza ukalipuka naye.
Mjeshi, sawa, nimekuelewa. Sasa vipi kama wale wanaokula sawa, wale wanaokunywa bia sijui wanajampa umesema. Je, na wale ambao hawanywi bia vipi kuhusu wao? Maana mimi nasikia hata wale ambao hawanywi bia wanajampa pia. Sasa nifafanulie tu kidogo, nielezee tu inakuwaje?
Kama nimerudi. Kwa nimesema anayekunywa bia ndo anayejamba. Sasa ni kweli ambaye hajanywa bia atakuwaje?
Eh,
Anayekunywa bia anayekunywa bia anajamba na ambaye hanywi bia anajamba.
yes.
Hivyo ushawahi kusikia mtu ambaye hanywi bia anajamba?
Eh, ndio maana ikakuwa Ah ah, mimi sijampa.
Kwa hiyo unajamba sasa. Unakunywa bia?
Mm, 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 mm. Sigusagi hicho kitu.
Unajamba sasa.
Mara moja mara moja.
Hey, kumbe unajamba.
Eh,
Umeanza kunichekesha sasa.
ila mara moja.
Kwa hiyo nimekaa na mjamba jambaji, hebu jamba tusikie.
Ah ah,
Hebu jaribu tusikie.
siwezi.
Nakupa hela, nakupa hela.
Mm-mm. Wewe utaniaibisha bana, niko kwenye interview.
Mia mbili, mia mbili, 200, mia tatu, mia tano.
Ah ah, siwezi mjeshi. Siwezi nikwambia. Siwezi.
Msibisho, nataka kula ugoro, unajua. Okay, sawa, haina shida. Mimi nitakutuwe serious sasa. Hivi tuko tunarekodi? Sawa, okay. Sawa. Ila mimi sifikirii kama nitakuwa ninajibu kuhusu swali lako kwamba mtu ambaye anakunywa bia anajamba na ambaye anywi bia pia anajamba.
Mm.
Sasa hapo nafikiria nitakupaje jibu kwa sababu basi sawa, nadhani itabidi wote wajambe kwa kunywa pia, lakini basi haiwezekani.
Yaani
Basi sawa, nitakuelezea vizuri.
yes.
Mtu ambaye hanywi bia na anajamba anakuwa anakula vitunguu mara kadhaa, na vitunguu ndio vinavyotengeneza bia. Sasa kati ya vitunguu vinavyotengeneza bia na bia, kipi ambacho ni bia?
Kati ya vitunguu vinavyotengeneza bia na bia, kipi ni bia? Aisee, umenichanganya unajua mjeshi. Wewe umeshaniambia kwamba wewe ni mwanasayansi.
Toa jibu, toa jibu. Mimi mwenyewe wewe unauliza maswali na kujibu, lakini pia na mimi nitakiwa unijibu. Haya, tuambie, kati ya kitunguu kinachotengeneza bia na bia yenyewe ni kipi ambacho ni bia?
Yaani
Sasa hiyo ni kipi?
aisee. Kati ya kitunguu kinachotengeneza sasa mimi kwa kweli nisielewi chochote. Yaani hebu onyesha maelezo basi.
Una kitambulisho cha mtangazaji?
Mm, ninacho.
Unacho? Sasa huwezi kushindwa hili swali. Jibu ni hivi, mfano nikikuuliza swali, Nikuulize swali, pombe inayotengenezwa kwa mchele,
Uliza. Mm.
Pombe inayotengenezwa kwa mchele na mchele, kipi ni pombe?
Mchele.
Vyote ndo pombe, kwa sababu bia huwezi kusema bia eti bia kama inatengenezwa kwa kitunguu.
Amna mchele.
Haya, kitunguu sasa ni kitunguu kikikosa sio bia. Haya, kitunguu kikiwa hakipo bia hamna, bia ikiwa haipo kitunguu hakipo.
Sasa kitunguu kinatengenezaje bia?
Sasa vyote ni bia. Sasa kwa hiyo ina maana anayekula kitunguu na anayekunywa bia vyote ni sawa, sijui unanielewa? Tayari nishajibu swali lako, sijui kuna swali lingine, maana naona Jose ananipigia hapa. Halo. Eh, Jose.
Bia ni bia. Kitunguu kinatengeneza bia.
Nimekubakiza ugali hapo na dagaa, kwani hujaviona? Unakuwa kama mweo ndugu yangu. Unanipigia piga simu wakati unaona niko kwenye kipindi, kwenye kipindi. Hebu unakuwa na akili ndugu yangu. Unajua mimi sasa hivi ni brand bana. Huwezi kunipigia pigia simu. Kwanza unajua I say, hebu haya, unasemaje? Eh? Basi sawa, nakuja sasa hivi. Unasikia? Unasikia? Amekupa shilingi ngapi?
Mjeshi, punguza sauti jamani.
Amekupa shilingi ngapi? Kadhaa. Kadhaa zingapi sasa? Si ndio ziseme kwani
Wewe Mjeshi,
Haijulikani kwani tunamdai shilingi ngapi?
Kelele kelele.
Mara ya mwisho nilikuwa namdai 300,000, wamekupa shilingi ngapi?
Tukiondoka.
Zote. Yesu, bia zinaniita.
Wewe.
Nakuja sasa hivi, uko wapi? Haya, poa.
Kwa hiyo Mjeshi, ina maana unaenda kujapa jampa, maana simesikia hapo unaenda kunywa bia au?
Nilikuwa nakudanganya, bia itengenezwe kwa kitunguu.
Sasa Mjeshi, unaondokaje kwenye interview?
Kwenda zako mshamba wewe. Unanijua?
Se, kitunguu kinatengeneza bia. Sijaamini. Kumradhi, tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa tuna taarifa zaidi.